Siku ya kwanza ya mwezi Disemba na ni Jumamosi ya kwanza pia ya mwezi huu. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas, ninakusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti ya leo siku ya Jumamosi, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Tayari zimeandikwa taarifa nyingi ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu, lakini kwanza kabisa nikufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno kidomo. Kidomo maana yake ni mtu mwenye kuchagua chagua vyakula anapokula. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana ni kusomea ukurasa wa mbele wa gazeti la Habarileo. Kubwa leo ni Burundi yavunja kikao marais EAC. Katika ukurasa wa pili unaweza kusoma kwa kina kabisa undani wa taarifa hiyo. Lakini Tanzania yaridhia mapendekezo 131 ya UN. Miongoni mwa habari ambazo pia leo zinapatikana. Lakini pia Muhimbili kuanza kupandikiza ini. Habari nyingine ni Mahakama Kuu yasitisha kusikiliza rufaa ya Mbowe. Ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele leo katika gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa michezo, Simba kutua Eswatini kibabe, lakini pia JKU mabingwa wapya na netiboli muungano. Lakini pia habari nyingine ni Zahera ailaumu bodi ya ligi. Ni miongoni kwenye vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo. Mwakyembe kufunga ligi ya walemavu ni katika ukurasa wa michezo leo kwenye gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana kwenye upande wa mbele wa gazeti la Daily News. Kubwa Burundi ya kuhamisha mkutano wa viongozi EAC, lakini pia Waziri Ummy Mwalimu aagiza usambazwaji wa vifaa tiba na dawa katika vituo vya afya kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Rufaa ya Mbowe Matiko ya kwama tena kama ambavyo tumetazama pia kwenye gazeti la Habarileo. Tanzania yazamilia kuvutia zaidi watalii kwa namna gani na hatua zipoje? Basi undani wake leo upo kwenye gazeti hili la Daily News na kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ni vichwa tu vya habari. Upande wa michezo, wachezaji Yanga walicheza mechi dhidi ya JKT bila mlo mchana, maneno yake kocha Zahera ndo ambaye amezungumza hayo. Lakini pia Simba kamili kuwafata Mbabane Swallows kesho, na TBF kutoa wachezaji 30 kuunda timu ya taifa. Ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News leo siku ya Jumamosi, siku ya kwanza na ni siku ya ukimwi duniani. Haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali pia zinatangazwa kwenye magazeti yako. Kupata nakala yako basi tuweza kusoma kinaga ubaga cha hayo yote ambayo yanakuwa yanatangazwa. Asante sana, siku njema na mwanzo mwema wa mwezi wa 12. Asante, kwaheri.